Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ambapo serikali imezuia mashabiki kuingia katika mechi zote za JKT Tanzania ambazo watakuwa wanacheza nyumbani. Ni taarifa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Taarifa kwa umma. Serikali yazuia mashabiki kuingia katika mechi zote za nyumbani za JKT Tanzania FC. Kutoka Dodoma leo Juni 18, 2020, serikali imezuia timu ya JKT Tanzania FC kucheza na mashabiki kwa mechi zake zote zilizosalia kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Jamhuri Dodoma, kutokana na kukiukwa kwa mwongozo wa afya michezoni wakati wa mchezo kati ya timu hiyo na Young Africans ya Dar es Salaam. Katika mchezo huo namba 288 uliochezwa jana Jumatano Juni 17, 2020, mashabiki walijazana uwanjani na kukaa bila kuzingatia kanuni ya 2.02 kifungu kidogo cha 3 inayosisitiza kuachiana mita 1 pamoja na hatua mbalimbali za kiafya kuzingatiwa. Uchunguzi umebaini kuwa wawakilishi wa timu mwenyeji ambao ndio walikuwa wakidhibiti mageti hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo, na badala yake waliruhusu mashabiki wenye tiketi na wasio na tiketi kuingia uwanjani hovyo na kuharibu mpangilio wa ukaaji ambao mpaka saa 8 mchana ulikuwa umezingatiwa vyema. Hatua hii inalenga kuvikumbusha vilabu mwenyeji, wasimamizi wa michezo na wadau wengine kote nchini kuendelea kusimamia kikamilifu mwongozo wa afya na taratibu nyingine michezoni hadi hapo serikali itakapojiridhisha kuwa ugonjwa wa COVID-19 umekwisha kabisa hapa nchini. Hatua hizi zinalenga kuwalinda wananchi, wachezaji wenyewe, viongozi na Watanzania kwa ujumla. Serikali itaendelea kuchukua hatua kali zaidi kwa wale wote ambao wataendelea kukaidi miongozo mbalimbali inayotolewa wakati huu wa changamoto za ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Imetolewa na Lorieta Lawrence ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Tazamaji Kidani Stars, ndio taarifa kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu, Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.